Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Kaka maliza. Maana muda umeisha.
Barakallahu fika.
Wengine tutaomba mtuvumilie muulize kesho. Saa 2 ndio mwisho, hatuwezi kuzidisha. Naam.
Naam. Kwa mimi nauliza
Nikikupa wewe na ule nitampa. Tena nitaanza kule. Waislamu wakikubalia sio tatizo, lakini tutaanza kule. Naam.
kwenye salatul Juma, mtu ni msafiri ana safari, anaweza kwa baada ya salatul Juma akaendelea akachanga na salatul asri.
Naam. Naam. Akachanga na laasiri.
Cha pili,
Naam.
azana ya msafiri, azana
Naam. Azana? Nini? Azana
mwenye safari anaweza kuadhini kwenye swala?
msafiri na anasali peke yake.
Naam.
Ndio swali.
Naam. Naam.
Tayeb. Ndugu zangu Waislamu, swali la kwanza nauliza, yeye ni msafiri. Amesali sala ya Ijumaa. Je, anaweza kusali na laasiri baada ya Ijumaa rakaa mbili za safari? La. Salatu aljuma ni salatu mustaqilla. Sala ya Ijumaa sio wewe. Tumesema kule mwisho. Swala ya Ijumaa ni swala ya kipekee. Ni swala ya kipekee. Ukisali Ijumaa hauwezi kuichanga na laasiri abadan. Kwa nini? Kwa sababu salatu aljuma la tajibu ala almusafir. Sala ya Ijumaa sio lazima kwa msafiri, sio lazima. Ukataka wewe kuchanga na laasiri, sali dhuhuri. Kwa sababu ukisali dhuhuri utasali rakaa ngapi? Mbili, kwa sababu ni msafiri, alafu sala laasiri mbili. Lakini ukisali Ijumaa nyuma ya imamu hautachanga na laasiri. Haikubali sheria ya Mungu. Swali lake la pili ameuliza, je, msafiri anapokuwa anasali vipi kukimu sala na kuwazini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tukumbuke kwamba adhana ni nidaa lidukhuli wakati swala. Adhana makusudio yake ni wito wa kujulisha watu kama muda wa sala umefanya nini. Sasa ni wewe mwenyewe kaka unajulisha wana tena. Na iqama tafsiri yake ni kuwaita hao watu wasimame ili wafanye nini? Ni peke yako unakimbia na tena. Lakini umeelewa kwa sababu wengi hatuelewi maana. Kaka uliza hilo limoja.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Mimi swali langu,
Na
mwa hizi siku kuna msemo, watu huwa wanasema Mkiingereza masingomaza,
single mother.
singomaza,
Ya, kwa maana amezalia nyumbani.
yani mama mwenye mere célibataire.
Fie mère. Ndio maana yake.
Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza kwa hii tabia wa mama huwa wanachukua mfano katika dini wao wanasema baba, yani mwanaume na mwanamke wakizaa kabla nje ya ndoa,
Tia. Tia. Naam.
dini inasema kwamba mtoto ananasibika kwa mama.
Tayib.
Naam. Kuna wengine wa mama wanabaki wanachukulia hiyo hiyo hapo,
Kwamba ni mwanangu.
wanasema mimi nataka nizae mtoto abaki awe wangu mimi mwenyewe. Sasa dini inasema aje katika mirathi hasa kwa huyu mtoto? Maana kuna wengine wa mama wanakuwa na uwezo wao, wanasema mimi sitaki kuolewa,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo hao lakini hataki kuolewa lakini anataka kuziniwa.
nataka. Wapo, ndio wapo,
Maana hatozaa bila kuzini.
anataka azae kwa sababu dini,
Si ndio? Anataka kuzini. Toa tafsiri vizuri. Kwa sababu kuzaa ni tunda la tendo la ndoa.
tuseme hivyo ndio,
Kwa hiyo anataka azini, lakini hataki ndoa.
kwa sababu eti amesikia kwamba dini inasema mama akizaa mtoto ananasibika kwa mama.
Nimeshakuelewa. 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 Nimeshakuelewa.
Na nilikuwa nataka nijue Uislamu unasemaje katika hiyo dini.
Hukumu yao. Nimeshakuelewa.
Naam.
Wallahi hao wakifa kabla hawajatubia Mwenyezi Mungu anawachoma.
Asalamu alaykum.
Atakayekufa, mwanaume yeyote, mwanamke yeyote atakayekataa kuolewa na ili hali wapo wanaoweza kumuoa, akifa Mwenyezi Mungu atamchoma. Dalili ni ile ile, azawaj au fi riwaya an-nikah, azawaj min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Mtume alisema kuoa ni moja katika nini? Mwenendo wangu mimi Mtume. Atakayepinga kuoa, kuolewa, hatokuwa na mimi siku ya Kiyama. Uko katika umati Muhammad, uko pamoja na Mtume, unakuelekea nadhani unapoona ni motoni. Waache usharati, waache zina. Kwa kweli tuko akhiri zamani, na ndio maana ninaomba wa baba wasimame, ni kwa kuwa muda huruhusu, lakini yako wazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alionyesha kwamba Muislamu yeyote atakayejaliwa na Mungu Za mabinti hao, akavumilia vurugu zao za mideko, maana watoto wanawake wanadeka sana. Akavumilia vurugu zao za mideko, akawalea, akawavisha, akawavumilia karaha zao mpaka wakakua, mpaka wakaolewa. Mtume anasema watoto watatu watakuwa ni kinga yake asiingie motoni. Swahaba mmoja akauliza, wala thnataini ya Rasulullah, hata nikipata ubinti buwili nikabulea hivyo hivyo? Mtume akamwambia wala thnataini, hata mkiwa buwili. Mwingine akasema wala wahid, hata mmoja ya Rasulullah. Mtume akasema hata ukiwa na binti umoja ukamlinda mpaka akaolewa, anakuwa ni kinga wendi motoni. Lakini hawakuuliza ukipata mtoto wa kiume, kwa maana kuna uzito kulea watoto wa kike. Sasa ni kosa kubwa kama wako watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana dini ikatoa nafasi hata mke muolewaji akifisha ni lazima baada ya miezi 4 na siku 10 akimaliza eda akipata wa kumnusuru aolewe, isipokuwa tu wakeze mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu inajulikana, ni kwa sababu hakuna mcha Mungu zaidi ya mtume. Hakuna mcha Mungu zaidi ya mtume. Kwa hiyo hakuna vile ya kusema kwamba kama wewe ukifa alafu eda ikaisha mke wako akaolewa, anaweza kuolewa na mwanaume mcha Mungu zaidi yako. Hii inawezekana kwako na kwangu, lakini kwa mtume haiwezekani. Hizo njia mbili, ni njia moja tu. Kwa maana kama wangeolewa na mwingine yeyote, ingekuwa ucha Mungu wake ni chini ya ucha Mungu wa nani? Wa mtume. Ndio maana ikakatazwa, ili wale wabaki kuwa ni wake zake peponi. Kwa hiyo la yajuzu, waache hiyo tabia. Kwa hiyo dini ya Kiislamu wakifa na hiyo tabia kwa hoja kwamba mimi nataka nijizalie katoto kangu katakuwa ni kakwangu, ili kwenye mali yangu ndo kanirithi, Mungu atawachoma. Na sheria ya mirathi haiko hivyo. Ni kweli huyu atapata kwenye mirathi ya mama, lakini sio vyote, kama atakuwa na ndugu zake wengine ambao wanachangia nao mama. Wallahu a'lam.